Mama yake Alicia amekuwa ni mtu wa kupambana sana ili mtoto wake asifukuzwe na Sergio Carranza, lakini Alicia inaonekana kabisa anakwenda kufukuzwa kwa sababu japokuwa mama yake alipambana mpaka akaamua kumtafuta Martin na kumwambia aachane na mtoto wake, na Martin ilifikia hatua ya kwenda kuongea na Alicia na kumwambia kwamba waachane kwa kipindi hicho, lakini bado Sergio Carranza alikuwa yuko na msimamo wake ule ule. Mama yake Alicia alikuwa anapambana ili mtoto wake asiachwe kwa sababu alikuwa anaamini akiachwa hapo basi atarudi kwenye umaskini. Kwa hiyo hakuwa anatamani kabisa kuondoka katika jumba hilo la kifahari. Lakini tunaona kwa upande mwingine Samuel aliamua kumtafuta Fedora na kuanza kumtisha. Fedora alikuwa anateseka sana kwa sababu alikuwa anamuogopa sana Samuel, na alipoambiwa vile alikumbuka matukio mengi ambayo aliwahi kutokea huko nyuma alipokuwa akiteseka sana baada ya kuwa anaishi na Samuel, lakini tayari alikuwa amekwisha kumpa vitisho na kusema kwamba muda wote anaweza akamvamia. Lakini tunaona Sergio pamoja na kwamba anajidai yeye ni mwamba sana, ila anamwogopa sana mtoto wake ambaye ni Gonzalo. Kwa ilifikia hatua ya kusema kwamba anaona kabisa Gonzalo anamfanya awe dhaifu. Kwa hiyo kitu hicho kilikuwa kinamtisha sana baada ya Gonzalo kwenda kumtishia na kuongea naye kwa vitisho na kumwambia kwamba yeye ni baba mbaya na kama mamake ataondoka basi na yeye yuko tayari kuondoka. Kwa hiyo kitu hicho kilikwenda kutokea. Tunaona lakini msimamo wa Sergio uko pale pale, pamoja na kwamba baada ya mama yake Alicia kuongea na Martin alimpigia Sergio na kumwambia mpango wa kumfukuza Alicia uishie hapo kwa sababu mahusiano ya Alicia pamoja na Martin hayaendelei. Tunaona bado Sergio alisema yeye hayuko tayari kumuona Alicia akibaki pale, na alikuwa amepewa masaa 24 na muda ulikuwa unakaribia, kwa hiyo Alicia anakwenda kufukuzwa kabisa kwenye nyumba ya Sergio. Upande mwingine tunaona wale waliomuua Gera wamepatikana kwa sababu ile silaha ambayo ilitumika kumuua imekamatwa na polisi. Nini kinachoendelea? Usisahau kusubscribe channel hii kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Kwa leo tunaishia hapa. Bye bye.